Mapenzi yamejawa visa na mikasa, furaha na huzuni, lakini moja kati ya vipengele ambavyo huwa ni vigumu sana kwa watu walio kwenye mahusiano au ndoa kuweza kuvivuka ni pale kunapotokea tuhuma za kusalitiana kati yao. Kila mtu aliye kwenye mahusiano hupenda kuwa mmiliki pekee wa mwenza wake, lakini machungu na maumivu hutokea pale ambapo mtu anagundua kuwa yule aliyempenda na kumwamini ameuvunja uaminifu bila ya kuwaza wala kukumbuka yale waliokuwa wakiyapanga pamoja au kuyapitia pamoja kama wapenzi. Usaliti katika mapenzi si jambo la kushangaza, lakini huwa ni aibu kubwa pale ambapo mtu anakamatwa akiwa katika tukio la usaliti au kunapopatikana ushahidi wa wazi kabisa. Na hawa niliokuandalia leo ni moja kati ya watu ambao usaliti wao ulijulikana dunia nzima kutokana na kuwa matukio yao yalinaswa na kamera. Lakini kabla hatujafika huko, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Jedi. Sasa twende kazi. Namba 1, juu ya ghorofa. Kuna baadhi ya mazingira ambayo watu wanachepuka huwa hatari kwao, kwani hata mtu anapojaribu kukimbia huweza kukutana na janga kubwa zaidi. Katika video hii iliyowahi kusambaa mtandaoni, ilionyesha wanandoa wawili wakiwa katika mzozo, huku mwanamke akionekana kumzuia mumewe asiende kumvamia mgoni ambaye wakati huo alikuwa amefunga shuka kama kamba ili aweze kutoroka eneo la tukio. Lakini kwa kuwa watu walikuwa wakirekodi tukio hilo na ilikuwa ni wazi kuwa mgoni huyo alikuwa hajapata mafunzo ya kushuka kutoka kwenye sehemu za juu kutumia kamba, basi mmoja wa watu alimwonea huruma, hivyo akaamua kuita kikosi cha zimamoto na uokozi ambacho kilifika ndani ya muda mfupi, na mgoni huyo akawekewa magodoro, akaruka na kuondolewa eneo la tukio. Lakini bila hivyo angeweza kukutana na sakafu ya chini na mengine yangetokea. Namba 2, vikao vya Zoom. Baada ya janga la COVID-19 kuweka mazingira magumu ya watu kukutana pamoja na kufanya vikao, teknolojia ilikuja kuchukua nafasi yake, kwani makampuni na taasisi nyingi duniani zilikuwa zikiendesha vikao vyake kupitia mitandao, ikiwemo mtandao wa Zoom ambao watu walikuwa wakionana maarufu kama video call na kuendelea na mazungumzo kama kawaida. Lakini teknolojia hii ilikuja kumuumbua ripota aitwaye Alfonso kutoka nchini Hispania, ambaye alikuwa live kwenye mahojiano kupitia video call akielezea hoja mbalimbali kuhusu ugonjwa wa COVID-19, na kila kitu kilikuwa sawa mpaka watu walipogundua kuwa kuna mwanamke amepita nyuma yake akiwa na nguo za ndani tu. Katika hali isiyo ya kawaida, watu walianza kufuatilia kujua kama mwanamke huyo ni mke au mchumba halisi wa Bwana Alfonso, na baada ya muda ikaja julikana kuwa mwanamke huyo alikuwa ni mfanyakazi mwenzie na wala si mpenzi wake. Na baada ya muda, ripota huyo akaanza kulalamika kuwa watu wa mitandaoni wameharibu mahusiano yake halisi. Hivyo bila shaka kuwa mpenzi wake halisi alipoiona video hiyo, akaamua kuachana na Bwana Alfonso. Namba 3, drone. Teknolojia imekuja na majibu ya maswali mengi sana, lakini wengine wamekuwa wakiitumia katika kiwango cha juu zaidi na kujikuta wakipata majibu ya maswali waliokuwa wakitafuta. Kamera za drone zimekuwa zikitumika kuchukua picha za video au picha za mnato toka juu angani, jambo ambalo hapo nyuma ilimlazimu cameraman kupanda ndege ikiwa na kamera au kupanda juu ya jengo refu. Lakini Bwana John yeye alitumia drone kupata ushahidi wa kile alichokuwa kikihisi juu ya mke wake. John alikuwa akihisi kuwa mke wake anamsaliti kwa muda mrefu sana. Alikuwa hana uhakika mpaka siku aliamua kutumia drone kuanza kumrekodi mkewe alipotoka nyumbani. Kupitia video hiyo ambayo John aliiweka mtandaoni, mkewe huyo alionekana akipita njia ambayo si ya kazini, akafika sehemu na kujirekebisha nywele, baadaye akaingia kwenye gari ya mwanaume na kwenda kusikojulikana. John alikuwa akionyesha video hiyo na kuielezea kwa uchungu huku akilia, kwani yeye na mke wake wamedumu kwa miaka 15. Namba 4, foleni. Katika video ambayo ilichukuliwa na mtu asiyejulikana na kuwekwa mtandaoni, ilimwonyesha mwanamke ambaye alikuja julikana kuwa ni mrembo aliyemfumania mpenzi wake akichepuka na mrembo mwingine. Na mwanamke huyo alipoiona gari ya mpenzi wake, aliifuata na kukuta kuna mwanamke mwingine ndani. Hapo ndipo moto ulipowaka, kwani alisimama mbele ya gari ikiwa kwenye foleni barabarani, Akiwataka wawili hao washuke, na walipogoma alianza kuvunja vioo vya gari kama inavyoonekana hapo. Haijulikani mwisho wake ulikuwa ni nini, lakini mwanaume huyo hakutoka ndani ya gari mpaka video hiyo inaisha. Namba 5. Mubashara. Katika viwanja vya michezo vya nchi mbalimbali za kimagharibi, kumekuwa na wakati ambao kamera huwamulika wapenzi ambao wamekaa pamoja na picha yao huonekana kwenye TV kubwa za uwanjani, na wapenzi hao wanapoonekana hutakiwa kubusiana au kukiss, na mtindo huo umekuwa ukiitwa kiss cam. Kwa wengi imekuwa namna ya kuonyesha upendo, lakini si kwa jamaa huyu ambaye kamera ilimmulika akiwa na kiss na mrembo, lakini alipojua kuwa anamulikwa, ghafla alimwacha mrembo huyo na kuutoa mkono wake, tofauti na ilivyo kawaida ya wapenzi wengi. Kitendo hicho kiliwashangaza wengi sana, hivyo wakaamua kufuatilia klipu hiyo, na baada ya masaa machache klipu hiyo ikaanza sambaa mtandaoni kwa kasi, na mwisho wa siku ikamfikia mchumba wa jamaa huyo. Ikaja julikana kuwa jamaa huyo alienda na mchepuko uwanjani, na siku hiyo hiyo akaumbuka. Namba 7. Uwanjani kwa mara nyingine. Hii ilikuwa ni katika moja ya viwanja vya mchezo maarufu kama American Football, ambapo mtu na dada yake walikuwa wamekaa siti moja, na baada ya muda wakagundua kuwa mwanamke aliyekuwa amekaa na mumewe siti ya mbele alikuwa akichati na mwanaume mwingine ambaye alimsevu jina la Nancy. Wawili hao walikuwa wakirekodi kila kitu. Baadaye wakamwandikia ujumbe mwanaume huyo kuwa anasalitiwa na mke wake, na mwanaume huyo ambaye baada ya kukagua simu ya mkewe alikuja jua kuwa ni kweli mkewe amekuwa akimsaliti kwa muda sasa. Namba 7. Mafao ya ndoa. Mwanaume mmoja aitwaye Keith King alijipatia pesa nyingi sana baada ya kile alichokipitia baada ya kumfumania mkewe akichepuka. Wawili hao walifunga ndoa na baada ya muda ndoa yao ikawa ndoano. Mwanamke huyo aitwaye Danielle alitaka talaka, lakini Keith akapendekeza kuwa waishi kila mtu sehemu yake, lakini ndoa yao ibaki salama. Baada ya kuanza kuishi maisha hayo, Keith alikuja jua kuwa mkewe anachepuka na mfanyakazi wake, hivyo akaanza kufuatilia, na alipopata uhakika akamfukuza kazi mfanyakazi wake huyo, lakini haikusaidia mapenzi hayo kuishia hapo. Na siku moja Keith alifika na kumkuta mwanaume huyo nyumbani kwake, lakini katika hali ya kushangaza, alipotaka kuongea na mkewe, mwanaume huyo aliyekuwa mfanyakazi wake hapo awali alimzuia na kumshika akimtoa nje. Keith akaenda mahakamani, na hapo ndipo Danielle na mchepuko wake walipotakiwa kumlipa Keith dola milioni 8 kama sehemu ya fine pamoja na gharama za kumdhalilisha. Asante kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.